Asante sana kwa muda wako, hakika umekuwa wasaa mwingine tena wa kipindi cha Morning Trumpet, na kwa wakati huu tunaangazia yale yaliyokuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Moses Mohamed yuko tayari hapa kutupitisha kwenye yale ambayo yamekuwa yamezua mjadala ama yamekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii, naye ameweza kuyapitia na atawasilisha vyema asubuhi. Moses Mohamed, habari za asubuhi?
Habari za kwako?
Kwema kabisa. Mambo naona jana mlikuwa kwenye bize na masuala ya mkutano mkuu sana na Simba na Yanga.
Wenyewe siku hizi wana msemo wao, wanasema mambo bulbul. Karibu katika mitandao ya kijamii. Muda wetu ndio huu, ni wasaa maalum kabisa kwa ajili ya kuangazia yale ambayo yametikisa katika mitandao ya kijamii. Sote tunafahamu weekend hii iliyomalizika siku ya jana, jambo kubwa zaidi Tanzania linafahamika. Hilo tutalitazama katika mitandao ya kijamii, lakini kwa kuanzia tuanzie na nchini India ambako kuna taarifa kidogo, Jamali, nzito, hususan kwa wapenzi wa filamu wa Bollywood. Huyo anayemuona pichani hapo ni Amitabh Bachchan, mkongwe wa filamu katika tasnia hiyo kubwa kabisa kule nchini India ya Bollywood.
Nini tena? Ndio.
Sasa Amitabh Bachchan yeye pamoja na mtoto wake wa kiume na mkwe wake, mke wa mtoto wake, lakini pia na mjukuu wake.
Ndio.
Namzungumzia Amitabh, namzungumzia Abhishekh, namzungumzia mkewe na Abhishekh, namzungumzia na binti yao.
Mtoto wake.
Hawa wote wanne wamegundulika na maambukizo ya COVID-19.
Sawa sawa.
The Wall Street Journal wanaandika kama unavyoona hapo, three of the Bachchan family's most famous members,
Amitabh huyo mwenyewe.
Amitabh mwenyewe, Abhishekh na Aishwarya Rai, wote hao wamekutwa na COVID-19. Sasa taarifa hizo zilipotoka, mtoto wa Amitabh, Abhishekh, naye akawa ameandika katika ukurasa wake wa Twitter. Kuna vitu ambavyo alikuwa amevieleza. Abhishekh akiandika kwamba my father, baba yangu, and I, mimi mwenyewe, remain in hospital till the doctors decide otherwise. Tutaendelea kusalia hospitalini mpaka madaktari watakavyoamua vinginevyo. Everyone please remain cautious and safe. Kila mmoja tunakuomba chukua tahadhari na ukae salama.
Sawa sawa.
Please follow all the rules. Tafadhalini sana kila mmoja afuate kanuni zinazopaswa kufuatwa.
Sawa sawa.
Akaendelea kuandika Abhishekh akisema kwamba Aishwarya ambaye ni mkewe pamoja na Aradhya ambaye ni binti yao have also tested COVID-19 positive. Hawa pia wamekutwa na maambukizo ya ugonjwa wa COVID-19. They will be self quarantined at home. Wataendelea kujitenga nyumbani.
Sawa.
The BMC has been updated of their situation and are doing the needful. Mamlaka za kiafya nchini India walikuwa wamewaambia kuhusiana na hali zao, lakini pia watafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba hawa watu wanarudi katika afya njema. The rest of the family including my mother have tested negative. Lakini wengine akiwemo mke wa Amitabh Bachchan ambaye ni mama wa Abhishekh, wao wamekutwa hawana maambukizo.
Ndio.
Thank you all for your wishes and prayers. Asante kwenu nyote kwa maombi yenu, lakini pia kwa sala mnazoendelea kutuombea.
Kwa maombi yenu. Ndio. Hivi India ni nchi ya tatu sasa kwa maambukizo.
Ni nchi ambayo kimsingi maambukizo yake yanakwenda juu mno. Nikwambie kwamba takwimu zinaonyesha tunavyozungumza, India ina jumla ya kesi za COVID-19 874,466. Sasa Marekani anaongoza, tunafahamu, ana maambukizo zaidi ya milioni 3 kama nchi.
Sawa.
Na pia nchi ya Marekani kuna majimbo ambayo sasa yameripoti kuwepo kwa ongezeko kubwa sana, ikiwemo jimbo la Florida ambalo katika saa 24 zilizopita ilikuwa ina jumla ya cases ama maambukizo mapya 15,000.
15,000.
Wakati huo huo jimbo la New York lenyewe likiwa sasa halina taarifa zozote za kifo cha mtu wa COVID-19 kwa mara ya kwanza tangu mwezi Machi. Lakini Marekani kwa hali ilivyo, takwimu zinaonyesha kwamba maambukizo yanaendelea kupanda sana. Kwa hiyo
Wanasayansi wanasema huenda baadaye kwamba kwa siku wanaweza wakawa wameambukizwa watu 100,000.
kwa dunia nzima ama kwa Marekani peke yake?
Wanasayansi kwa Marekani tu.
Kwa mujibu wa tafiti ambazo wamezifanya kutokana na hayo maambukizo ambayo yamebainika huko Florida, ambapo ndo pamekuwa na maambukizo ambayo yamevunja rekodi kutokea tangu ugonjwa huu uanze uzuke huko nchini China, Wuhan.
Naam. Uzuke. Naam, na kimsingi kwa hali ilivyo duniani, kwa zile nchi ambazo ulikuwa unataka kufahamu, nchi kama India ni nchi ya pili, ndio. India ni nchi ya pili ikitanguliwa na Marekani kama nilivyotangulia kueleza, lakini nchi ya tatu ni Urusi yenyewe ikiwa ina maambukizo zaidi ya 726,000.
Brazil imeondoka kwenye zile nchi
Tano bora. Brazil ipo, kumradhi, India ni nchi ya tatu na Brazil ni nchi ya pili, kumradhi. Kwa hiyo unakuta Urusi sasa ni nchi ya nne. Kwa hiyo inatanguliwa na Marekani, Brazil inafuata, India inashika nafasi ya tatu, Urusi inashika nafasi ya nne, na tano bora inafungwa na nchi ya Peru yenyewe watu 326,000. Lakini cha kusikitisha Jamali, katika COVID-19 mwaka huu ama kwa kipindi hiki ni taarifa kwamba nchi ya Afrika Kusini imeingia katika nchi 10 zenye maambukizo makubwa zaidi duniani. Nchi ya Afrika Kusini yenyewe ikiwa na maambukizo zaidi ya 276,000.
Kusini.
Taarifa niliyokuwa natazama asubuhi hii katika jimbo la Gauteng, maambukizo kwa siku ya jana peke yake ndani ya saa 24 yalikuwa ni zaidi ya maambukizo 7,000
Afrika Kusini.
nchini Afrika Kusini. Na
Na taarifa hizo basi huenda ndo zimemfanya Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa kubadilisha utaratibu mpya wa staili mpya ya kuishi, na amerejesha yale masharti ya kuanzia leo kwamba bwana itakuwa saa 10 alfajiri, saa 3 usiku watu wakae ndani, na wale wanaotumia vilevi hakuna utaratibu tena.
Cyril Ramaphosa, naam. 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 Ingawa sasa taasisi ambayo inasimamia hizi taasisi ndogo ndogo zinazouza vilevi pale nchini Afrika Kusini yenyewe imemwambia, tuseme imetoa maoni, si kwamba imemwambia rais, bali imetoa maoni kwamba swala zima la kuzuia uuzwaji wa vilevi haiwezi kuwa ndio solution ama suluhisho la tatizo la ongezeko la maambukizo ya COVID-19. Sasa hii itakwenda itaishia wapi? Tunachokiomba zaidi ni salama kwa hawa watu, lakini kubwa zaidi ni kwamba watu wanapaswa kufahamu kwamba maambukizo ya COVID-19 bado yapo duniani. Bado yapo duniani. Tumemwona Rais Donald Trump hii leo kwa mara ya kwanza katika hadhara ya watu, hadharani, Rais Donald Trump amevaa barakoa, kitu ambacho hakikuwepo. Na mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanapinga sana matumizi ya barakoa alikuwa ni Rais Donald Trump. Mara kadhaa amekwenda katika kutembelea shughuli za kiserikali akiwa hajavaa barakoa.
Shughuli za hadhara za watu.
Na watu wote walipokuwa wakimwambia kwamba kwa nini rais huvai barakoa ili hali Wizara ya Afya ya nchi inasisitiza watu wavae barakoa, yeye bado aliendelea kusimamia msimamo wake kwamba yeye hawezi kuvaa barakoa.
Kuna ugonjwa huu umekuwa.
Sasa kitendo cha Rais Trump kuvaa barakoa hadharani kinaleta picha nyingine tofauti, kinajaribu kuonesha ni kwa kiasi gani nchi ya Marekani hali si nzuri katika hili swala zima la COVID-19, na ushahidi utaendelea kusalia katika takwimu zinazoendelea kutoka.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi wakiwa na maambukizo zaidi ya milioni 3.
Yeye mwenyewe Rais Donald Trump anasema alikuwa apingani sana kama unavyomuona hapo.
Naam.
Alikuwa apingani sana na maagizo ya Wizara ya Afya.
Naam.
Hapana, alikuwa apingani. Yeye amesema tu alikuwa havai kwa sababu zake anazijua mwenyewe, lakini hakupingana na maagizo
Unajua Jamali, kwenye kupinga kuna namna nyingi.
ya Wizara ya Afya.
Kuna namna nyingi. Moja kati ya namna ya kupinga ni kutokushiriki lile jambo ingawa hutamki kwamba sipingi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unaposhauriwa fanya hivi, ukaacha kufanya, hata kama ukisema kwamba hata licha ya kusema kwamba sitofanya, lakini ukawa hujafanya, tayari umepinga.
Sawa sawa.
Sasa tukiachana na taarifa ya COVID-19, jana ilikuwa ni siku ya Jumapili. Siku ya Jumamosi hapa nchini Tanzania kulichezwa nusu fainali ya kwanza ya kombe la Azam Sports Federations.
Sawa.
Nusu fainali hii ilikuwa ni muhimu sana. Sahare All Stars walikuwa wanacheza na timu ya Namungo kule jijini Tanga.
Sawa.
Nusu fainali hiyo ilipigwa Namungo akaibuka na ushindi wa goli 1-0. Kwa nini nakwambia kuhusiana na Jumamosi? Kwa sababu mshindi wa kombe la ASFC, Azam Sports Federation Cup, ndiye atakayekuwa mwakilishi wa Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Sawa sawa.
Namungo ameshaingiza mguu kwa mbali kuinusa michuano ya kimataifa.
Sawa sawa.
Ndio kwanza amepanda kwenda kucheza ligi kuu kwa mara ya kwanza na tayari anaanza kuinusa michuano ya kimataifa. Lakini Namungo hawezi kucheza peke yake fainali, lazima apate mpinzani. Mpinzani wake akatafutwa jana kwa kuwakutanisha vigogo wa soka nchini, wapinzani wa jadi Simba na Yanga.
Sawa sawa.
Kabumbu likapigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, mchezo ulioanza saa 11 za jioni.
Kwa dakika
Matokeo ya jumla ni hayo yanavyoonekana katika ukurasa rasmi wa msemaji na afisa habari wa klabu ya Simba SC Haji Sunday Manara. Fraga Chama, huyu jamaa Luis, mimi napenda tu jina la Luis, hii jina jingine kulitamka kwake huwa linanipa ukakasi kidogo. Na Muzamiru Yasin, hao wakawa wamefunga magoli kwa upande wa Simba. Lakini Yanga, Faisal Salum Fei Toto naye akawa amefunga. Sasa Faisal alifunga mangapi? Yeye alifunga moja tu.
Moja tu.
Na hawa wengine niliowataja kila mmoja alifunga moja. Matokeo ya jumla, Simba 4, Yanga SC 1.
Moja.
Moja kati ya vipigo vikubwa. Na mimi kwa sababu ya kuwapenda watu kwenye social media, mitandaoni, nikaona nitembelee kurasa mbalimbali Za watu.
Ndio za watu.
Nini ambacho kimezungumzwa jana? Haji Sunday Manara anasema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, sifa njema zote na utukufu zinamstahiki Mwenyezi Mungu. Nimeandika we, nimefuta. Nimeandika we, nimefuta. Lakini wiki hii mtajuta kunijua. Mashabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga, wachezaji pamoja na viongozi, Haji Sunday Manara anasema hivi, wiki hii mtajuta kumjua.
Kwa hiyo kuna maneno yanakuja.
Sijui. Yeye amesema tu kwamba mtajuta kumjua. Mimi naomba niishie hapo katika kulisoma hilo la Haji Sunday Manara. Tukienda katika ukurasa wa Twitter wa waziri wa utalii Hamis Kigwangwala. Watu wengi wanafahamu kama Dr. Kigwangwala yeye ni shabiki mkubwa wa Simba SC na mara kadhaa amejidhihirisha hivyo wazi, amejipambanua.
Ndiyo.
Yeye akaandika Simba kama Simba, nguvu moja. This is Simba. Huo ni msemo maarufu sana aliyouanzisha Haji Sunday Manara miaka kadhaa iliyopita, wakati Simba ikileta burudani ya kandanda safi.
Ndio.
Akasema this is Simba brother. Tukiachana na Dr. Kigwangwala, hebu tuangalie kwa mwingine ambaye huyu sasa ni Salama Jabir. Salama Jabir yeye anaandika mtani kipindi cha kwanza, alafu akawa ameweka emoji za kucheka sana. Sasa hii GIF ni kamdoli hako ni kapaka. Ni kama kanachezea kitu fulani ambako kalikuwa kama kanajitutumua kufanya jambo fulani. Ukitembelea katika ukurasa wa Salama Jabir SJ utakutana na hiyo GIF namna ambavyo inacheza.
Kapaka ako.
Ako kapaka namna ambavyo kanajaribu kujitutumua kufanya jambo. Sasa utakumbuka kwamba kipindi cha kwanza katika mchezo wa jana Yanga pia walijitahidi kuonyesha kandanda zuri. Na ushahidi huo utauona kwamba katika kipindi cha kwanza Yanga walifungwa goli moja tu, magoli matatu yote yalikuja katika kipindi cha pili. Mwana FA Choir Master ama Gwiji anavyotambulika hivi sasa kutokana na ngoma yake mpya. Yeye akaandika, mtatuambia leo ile draw katika mechi ya ligi kuu Tanzania bara raundi ya kwanza walimaliza kwa suluhu ya 2-2. Sasa Mwana FA anasema mtatuambia leo ile suluhu ya 2-2 pamoja na ushindi wenu wa 1-0 ambao wenyewe Yanga walikuwa wanauita mkuki wa Morrison, mlivipataje? Lakini wakati huo huo mashabiki wa Simba wakiwa wanacheza na kufurahi, Wanaserebuka.
wanaserebuka. Sasa
ndio raha ya utani wa jadi hapa kwetu Tanzania. Lakini haikutosha kuishia hapo, nikatembelea ukurasa rasmi kabisa wa timu ya Yanga, wenyewe wakaandika kwamba haikuwa bahati yetu. Sasa Jamal Hashim, mimi usiniulize kipigo cha 4-1 neno bahati linatoka sehemu gani? Mara nyingi huwa inatumika haikuwa bahati yetu mnapofungwa 2-1, tofauti ya goli moja inakuwa kweli haikuwa bahati yenu. Inapokuwa 4-1, tofauti ya magoli matatu, Mnaposema haikuwa bahati yenu, anyway, wao wana maelezo zaidi.
Inakuwa mashaka, wana maelezo zaidi.
Naam.
Sasa kuna tukio ambayo yametokea jana wakati mchezo huu ukifanyika.
Sasa Naam.
Ni tukio la Morrison kutoka nje ya uwanja moja kwa moja baada ya kutakiwa kupumzika.
nje ya uwanja Naam.
Yeye akatoka moja kwa moja nje ya uwanja na kwenda kwenye vyumba vya mapumziko.
Na hata Morrison alikataa kutii amri ama kanuni ya soka pale ambako mwamuzi msaidizi alipomwambia kwamba Morrison, kwa sababu umefanyiwa mabadiliko unapaswa kukaa katika benchi la wachezaji na sio kuondoka. Lakini ndio hivyo. Huyo ni Bernard Morrison. Sasa kwa kumalizia, Jamali, Jumatatu itakuwa ni siku ambayo tunatakiwa tuianze wiki kwa kitu ambacho kinatusababisha sisi ama kinatupelekea sisi kufanya kazi zetu wiki nzima tukiwa tumeelekeza katika mafanikio.
tumalizie na hiyo. Sawa, sawa, sawa.
Leo hii tunakwenda na nukuu kutoka kwake Loni Love. Huyu ni mchekeshaji lakini pia ni mtangazaji wa TV. Yeye anasema, you don't have to fit in, you just have to
You are.
find out who you are. Huhitaji kulazimisha kuingia sehemu na wewe ukae katika hiyo sehemu. Unachopaswa kufanya ni kujitambua wewe ni nani, kisha wengine wote watakufuata wewe. Ndivyo tunavyoianza Jumatatu yetu katika mitandaoni.
Asante sana Moses. Asante sana.